Tafakari ya maandiko matakatifu Jumatatu, juma la pili la Majilio mwaka A wa Kanisa, tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2022. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 35 aya ya kwanza hadi ya 10. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 5 aya ya 17 hadi ya 26. Wazo kuu katika masomo ya leo, Mungu husikiliza sala zetu. Karibuni sasa tusikilize Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 5 aya ya 17 hadi ya 26. Ikawa siku zile Yesu alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu. Na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampandisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoona imani yao, alimwambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako." Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, "Ni nani huyu asemaye maneno ya kufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi?" Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, "Mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi? Kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, jitwike kitanda chako, uende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokikalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu. Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, katika tafakari yetu ya neno la Mungu leo, maandiko matakatifu yanatufundisha kumwomba Mungu siku zote tunapopata changamoto yoyote katika maisha yetu. Somo la kwanza tumesikia Nabii Isaya anawatia moyo wana wa Israeli wakiwa utumwani Babeli, wakitumikishwa na kuteswa sana. Mungu kupitia kinywa cha Nabii Isaya anawaambia kwamba pamoja na mahangaiko yote wanayoyapitia wasichoke kupiga magoti. Magoti yao yaliyolegea wayafanye imara. Zaidi ya hayo, waondoe hofu, wajipe moyo, wasiogope, maana Mungu atakuja kuwaokoa, na ipo siku Mungu atawarejesha katika nchi yao na kuwaondoa katika huzuni na mateso wanayoyapata. Nasi tunapopata changamoto katika maisha yetu, tupige magoti mbele ya Mungu wetu. Tunazo changamoto nyingi katika maisha yetu. Zinaweza zikawa za magonjwa, kukata tamaa, kukataliwa, kutishwa, kuuawa, biashara zetu haziendi vizuri, mvua hazinyeshi katika mashamba yetu, kufukuzwa kazi, kukosa ajira na kadhalika. Haya yote ni changamoto ambazo mwanadamu anaweza kuzipitia.
Tunaalikwa kupiga magoti na kumuomba Mungu bila kuchoka, naye atatusikia na atatusaidia. Katika somo la Injili tumesikia juu ya watu waliofanya juhudi ya kumbeba mtu mwenye kupooza na kumpeleka kwa Yesu. Naye baada ya kuona imani yao ya hao watu, alimponya mtu huyo akawa mzima, akarudi nyumbani akimtukuza Mungu. Hii inamaanisha kwamba kupitia sala zetu Mungu huwasaidia wale tunaoombea. Sisi tulio na imani tunao wajibu mkubwa wa kuwapeleka kwa Yesu watu wote wenye shida mbalimbali na kuwaombea ili Yesu awaponye kutokana na changamoto zinazowakabili. Kupitia sala zetu Mungu huwasaidia na kuonyesha njia katika changamoto wanazozipata. Tunao wagonjwa waliopooza kiroho, tunao watu walioumizwa katika maisha yao, tunao watu waliokata tamaa, hawawezi kusimama tena katika imani. Hao wote wanahitaji msaada wa sala zetu ili Yesu awaponye na waweze kurudi tena katika imani yetu. Tumuombe neema ya Mungu itutie nguvu, tudumu katika sala. Tuombee pia mapadri wetu ambao kwa namna ya pekee wamewekwa wakfu katika kazi hiyo ya kuwaombea watu na kanisa kwa ujumla. Kristo awasaidie ili wanapokutana na magumu na changamoto katika utume wao, neema ya Mungu iwatie nguvu, wasikate tamaa, watafute njia nyingine ya kufikisha shida za watu kwa Yesu kama walivyofanya wale watu waliokuwa wamembeba mtu mwenye kupooza. Licha ya kuwa kulikuwa na umati mkubwa kiasi kwamba ilikuwa vigumu kumfikia Yesu, hawakukata tamaa, bali walitafuta njia nyingine ya kuweza kumfikisha mgonjwa huyo kwa Yesu. Tafakari hii imeandaliwa na mimi Frateri Faustin Pascali Mabea kutoka Jimbo Kuu la Mwanza. Nasoma mwaka wa 4 teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.